Makanisani shetani ameingia kufanya watu wasimwamini nani? Mungu, na kuondoa msaada wa Mungu ndani ya watu. Kwa maana uhalisia ni kwamba Mungu anaongea, Mungu anaongea na Mungu anatenda mambo makubwa. Mungu anafungua vifungo vya aina zote. Mungu anafanya ishara na miujiza kuliko hata ya shetani. Hakuna anayemfikia Mungu kufanya makubwa. Asifiwe. Sasa shetani alichokifanya ni kwamba utendakazi wake umekuwa dhaifu na haujakubalika na kupokelewa. Sasa mwisho wa siku anafanya kampeni ya kuwaaminisha watu kwamba hakuna manabii, na manabii waliopo sio manabii wa Mungu, ni manabii wa uongo. Amen, amen. Na kampeni hiyo imefanya kazi kubwa kwa asilimia nyingi. Mwanasikia vizuri? Kazi kubwa kwa asilimia nyingi mno, na watu wanaendelea kufa kwa kukosa msaada wa Mungu. Na nikujulishe tu kwamba Mungu wa mbingu na nchi hamtokei mtu pasipo kumtumia mtu. Mungu wa mbingu na nchi anamsaidia mtu kupitia mtu. Nimewahi kuambia iko miaka mingi Mungu aliwaacha taifa la wana wa Israeli, yani wana wa Israeli. Leo tunajifunza mifano ya Mungu kupitia wana wa Israeli, si ndio? Wana wa Israeli Mungu aliwaacha, kuna kipindi aliwaacha miaka 430. Nikuulize swali, unahisi Mungu akikuacha hata siku hata moja unaishi? Eti wewe Mungu akikuacha unaishi kweli? Pumzi unatumia nani? Ardhi ni ya nani hii? Sasa amekuacha siku moja unaishi? Kwa mujibu wa maandiko yanasema Mungu aliwaacha kwa miaka mingapi? 430. Lakini pia kwa mujibu wa maandiko wakiwa utumwani Babeli, Mungu aliwaacha kwa muda wa miaka 70. Amen, amen. Sasa jibu ni kwamba ni lugha ya kibiblia inayoonyesha kwamba Mungu aliwaacha, lakini uhalisia ni kwamba Mungu hakuwaacha, isipokuwa Mungu aliwaondolea nabii na akiendelea kuwaachia hali fulani wajifunze kumtumaini Mungu. Na kumtumaini Mungu ni kwa namna gani? Kumtumaini Mungu ni kwa namna ya kuwaheshimu manabii. Maana manabii ndio ambao wanamwakilisha Mungu duniani. Mtu yeyote asiyemwamini nabii duniani, maanake mtu huyo yuko nje na uwepo wa Mungu. Mungu alipomwondoa nabii duniani, asifiwe Yesu. Alipomwondoa nabii duniani, dunia ilikaa kimya, dunia ilikaa mbali na uwepo wa Mungu, dunia ilikaa katika mateso. Mungu alipomtuma Musa kama nabii, wakaanza kuona matendo makubwa ya Mungu, wakaona ishara, miujiza, wakaona ukombozi, wakaona miujiza. Watu waliokuwa ni wagonjwa wakapokea uzima, matasa wakapata watoto, vilema wakatembea, vipofu wakaona. Ikaonyesha kwamba aha, Mungu ametukumbuka. Wakasema hivi, Mungu sasa kwa namna gani? Wakati akiwa ndani ya nani? Ya Musa. So mtu mmoja alipokuwa yuko sehemu ya mateso, sehemu ya nini? Ya mateso, akasema jamani, naombeni msaada, atokee mtu mmoja mbinguni, atumwe aende wapi? Duniani, awaambie ndugu zangu wamkumbuke Mungu. Yule mtu aliyekuwa mbinguni kule paradiso akamwambia hivi, kule duniani yuko Musa na manabii wengine, wasipoheshimu mitume na manabii wako duniani, hatoki mtu mbinguni kwenda kuwapa habari kule. Waambie waheshimu mitume na manabii walioko wapi? Duniani. Sikiliza sasa, leo kuna kaka kadogo kanapita, watumishi wamekosa ile hali ya kuheshimiana, wanahitaji kila ajenge ufalme wake. Na mwisho wa siku alipojificha nabii wa uongo, alipojificha mtumishi wa uongo, hapajulikani, kwa sababu huyu anasema yule anayemuonesha Mungu halisia ni wa uongo, alafu huyu asiyeonyesha halisia wa Mungu anasema mimi ni wa sahihi. Nisikize vizuri. Natamani kwamba nitume clip ama nitume habari ziwafikie watumishi wa Mungu wote, ya kwamba wawe na hali ya kuheshimiana na kufahamu kila mtu sehemu yake. Mwanasikia vizuri? Hakuna mahala imeandikwa Biblia kwamba Mungu alikuwa anasema na wachungaji alafu wachungaji wanawapa habari mitume na manabii. Mungu alikuwa anasema na manabii, manabii wanawaletea habari wachungaji, wachungaji wanaliongoza kanisa.
Sasa leo watu wachungaji wamekataa kushirikiana na manabii, wanapata wapi habari za Mungu kuliongoza kanisa? Maanake ni kwamba eti leo tumekomea kwamba tunajifunza kupitia yale yaliyosemwa zamani. Means maanake kwamba Mungu haongei tena. Mungu amefunga kuongea. Tunajifunza miujiza ile ya Musa. Miujiza leo Mungu hafanyi tena. Na kuna baadhi ya makanisa yanasema kwamba Mungu alitoa mitume zamani, Mungu hatoi mtume mwingine, na mitume hao ndio hao tunasoma habari zake. Hakuna mitume duniani. Injili imeendelea kutafasiriwa kwa namna fulani. Amen, amen. Kwa namna fulani ya nini? Ya kuangalia jinsi ya kupotosha, kuondoa msaada kwa watu. Mahali hapo watu watawale na kumiliki, watu waweze kufurahia uzima, watu waweze kumwona Mungu katika miujiza, watu wenye mateso waliofungwa na wachawi wapokee uzima. Watu wanaendelea katika mateso na hakuna msaada. Yaani vile siku ambazo watu wanamsubiri Yesu, sema tumpate wapi Masihi? Wakati wa mateso ya dola ya Kirumi zinarudi tena, watu na mateso hawana majibu.